Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi kizuri sana cha ushauri kwa vijana. Na ushauri kwa vijana kila siku itakuwa naletwa nami J4G hapa hapa Sadi TV. Bwana, nyuma ya kamera yupo GM Niga. Bwana, leo tumekutana na wazee, vijana tupo. Vijana wa leo, wazee wa kesho. Bi mkubwa, shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku.
Salama.
Kwa majina wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Mwasiti Baruani, kwa jina maarufu naitwa Nyasa.
Mpaka sasa bi mkubwa una watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto wa 7,
Wanaume wangapi na wanawake wangapi?
wanaume watatu, wa kike 4.
Siongee na mapacha wangapi kwa sababu Nyasa.
Mapacha mawili tu.
Wote wanaume au wengine wa kike?
Wa kike.
Wengine wa kike.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo unazikuta kwa vijana wako wa kiume zaidi sana?
Changamoto ya vijana wa kiume kuharibisha watoto wa watu, kudunga watoto wa watu mimba, kubebesha watoto wa watu mimba. Na hiyo stahili kwa mtoto wa mtu, ina staarabu yake, inatakiwa mtoto wa mtu achukue mtoto wa mtu na aendelee kuishi naye. Hayo hivyo itakuwa vizuri, jambo muhimu kwa vizazi wote wawili.
Basi changamoto ambazo unazikuta kwa watoto wa kike.
Changamoto ya watoto wa kike, watoto wa kike siku hizi hawatulii. Unapompa mtoto ushauri, mwanangu, inatakiwa unapokuwa mama yako akule, mama yako ajikute kwamba ana heshima. Lakini kwa sasa watoto wa kike hawajilindi. Unakuta watoto wa kike sasa hivi ndio wanatongoza watoto wa kiume.
Asante, tumesikia changamoto ambazo zipo pande zote mbili kwa wa kike na wa kiume, na leo tunataka kupiga changamoto moja moja tuimalize ili turukie nyingine. Tunaenda moja kwa moja vijana. Vijana wengi wanakuwa na hali kama na hizo, inatokana na kipi zaidi ambacho kinasababisha mpaka vijana wetu wanakuwa na hali kama na hizo? Kwa sababu nyie kama wazazi wetu mnaweza kufahamu njia moja au nyingine ambayo inaweza kusababisha vijana wetu wanakuwa na hali kama na hizo.
Mojawapo watoto wa kiume wetu wanaanza kupata kakipato kadogo alikuwa apati. Kulikoni yeye asome, anajikita mambo ya simu. Haya mambo ya simu yanaleta video, yani wanaleta video za Komodoro, wanaleta mambo mengi. Ina maana ndani ya simu mna vitu vingi. Na inatakiwa, hairuhusiwi mtoto anaposoma wa kiume aguse simu, aone hela, hapana. Nunua uniform, nunua daftari, nunua peni, kama vile jukumu ya mzazi. Lakini mtoto akikuomba peni, ondokeni huko, si baba yenu yupo. Angalia kwanza maisha yalivyo. Tunapata chakula chenyewe hakijaenea. Na unapofanya mambo shughuli kama vile baba mtoto kama mama mtoto, timiza kadiri na uwezo wako ulivyo. Lakini mtoto hataona uwezo wa baba ni mdogo, anataka aende mambo ya kuiba, changamoto, anataka kuanza kuendeleza vichakaraza vya kazi. Na hairuhusiwi mwanafunzi kufanya vichakarazi vya kazi. Inaruhusiwa mtoto asome, apate elimu na maisha ya kesho yaendelee. Lakini kama mtoto, kama mzazi anatakiwa anakuwa na pato kidogo, ina changamoto kidogo, lakini mtoto na yeye aelewe mama anakosaga. Lakini watoto wa siku hizi hawajui kwamba mama anakosa au baba anakosa.
Hapo hapo wanaposema kuwa mtoto anapata vishilingi vidogo vidogo, anakuwa akidharau moja kwa moja wazazi wake, anakuwa anajiegemea mwenyewe. Pili, nakuja kusema hapa kuhusiana na wazee. Mzazi anakuwa anatulia nyumbani, afu kijana anakuja kumuomba sijui pesa za peni, daftari, anakuwa anamjibu in short. So hii hapo inakuwa haipendezi. Sasa ambacho unaweza kaulizia hapo, kati ya mwanafunzi yule na baba, ni nani ambaye anasababisha mtoto abadilike zaidi, aingie kwenye hali ya kidunia?
Ndiyo, unasemesha ukweli, lakini mtoto naye anaona kwamba mama ana hali ngumu. Mtoto naye anaona baba ana hali ngumu. Na inatakiwa na wewe utekeleze mapaso ya babako au mama yako na uwe mtulivu. Mwanangu sijapata, na uwe muelewa. Lakini pia wazazi nao wawe na maneno mazuri, matendo mazuri kwa watoto. Sio unamfokea mtoto utafikiri kwamba unafokea adui yako wala mke wako. Hapana. Lazima na sisi wazazi tujiangalie kwa dalili hizo.
Kama na hicho. Wewe kama mzazi unaweza kuwashauri vijana ambao wanatumia vinywaji vikali, mashisha nini, wakati hajafikisha hata miaka 18 anakuwa anatumia vitu kama na hivyo. Wewe kama mzazi ambao una watoto ambao umeshaona matatizo mengi sana kuliko sisi vijana, unaweza kutushauri nini?
Ndiyo, vijana wa leo kwa kweli unasema kwamba vinywaji vikali inatokana kwamba mtoto anapata pato kubwa kumzidi mamaye. Hiyo inasababisha kuwa na dharau, kutokutimiza masharti ya mama na mtoto. Hapo hapo vinywaji vikali, watoto wakishapata 500,000, 400,000 au 100,000, inasababishwa mtoto hasikiki mbele ya mzazi wake. Hivyo hivyo watoto wenyewe, lakini baada ya umri ya miaka haijaenea, saikolojia zenyewe zimeshakuwa zinaharibika kuhusiana na pombe kalikali. Lakini hatutakataza watengenezaji wa pombe kwa sababu ni biashara yao.
Wewe unaweza kuwashauri nini wale vijana?
Ushauri wenyewe upo, waache, lakini unaposhauria waache usifoke. Ukiwa unafokea mtoto hatakuwa anakuelewa kwamba unaongea kitu gani.
Sababu kuna wengine wazazi ushauri wao wenyewe sio kuambia waache, ni kumshika fimbo fimbo, wanamwagia maji, kumlaza chini, piga fimbo kama mbuzi. Au wazazi unaweza kuambiaje?
Hiyo hapo sio suluhisho lenyewe, ni ukatili unaokatilia mtoto kwa sababu unampiga kama vile nyama. Sio kawaida ya mtoto kuadhibiwa kama nyama, hapana. Mdomo unatosha na mashauri unaotuliza ulimi wako kwa mtoto atakutekeleza.
Alafu nakuonyesha vijana wanakuwa wanakimbilia kwenda kuoa wakati wazazi hawajawaruhusu. Anakwenda kwa kwanza yeye mwenyewe umri wake bado mdogo, ana miaka 18, 16, wanakimbilia na kuwa anaenda kuchukua mtoto wa kike huyo, anaenda kubeba mtoto wa watu, labda amebebesha mimba. Kijana kama na huyu, wewe unaweza kumshauri nini kwa sababu wewe ni mzazi wa vijana?
Ndiyo, matokeo yakishatokea haitakuwa na jinsi gani ya kuyakwepa. Mtoto ni mtoto, akishafikisha miaka 18 utoto umeisha. Tayari utoto umeisha.
Lakini kuna wengine ambao wanakuwa wanachukua hawajafikisha miaka 18, wako 16, 17, wanachukua watoto wenzao.
Vile vile ni uhalifu wa watoto tu, na ndio huo huo uharibifu wa watoto, kuharibu watoto wa kike.
Wewe kama unaweza kushauri wenzako wazazi vipi kuhusiana na watoto?
Ushauri wenyewe ni kukataza watoto wa kike kwamba mwanao tulia ili upate usome na utulie basi. Lakini ushauri huo sio ushauri mzuri. Lazima tuushauriane, tukataze watoto wa kiume kufanya mambo kama hayo. Na shida kubwa ni simu. Simu
Kwa hiyo wazazi wakataze wawanyang'anya watoto masimu.
ndio, wa kike na wa kiume wajaeneza umri wa miaka 18 kawanyang'anye simu.
Hiyo itakuwa njia mojawapo wa wenyewe kupunguza matatizo nyumbani.
Ndio.
Asante. Tunakwenda upande wa pili, upande wa wanawake ambao hawatulii dada zetu siku hizi, wanakuwa kujua hata mzazi akimwambia kitu anakuwa haeleweki. Itakuwa kutokana na nini hiyo wewe kama mzazi?
Watoto wa kike akishapata tezi dume, hiyo inawezekana mtoto akishapata siku zake au mtoto akishapata bridi, huyo mtoto wa miaka 14, miaka 15 ni changamoto ya kumchunga mtoto wa kike, lakini ushauri unatosha sana kwa mzazi kupitia mtoto wa kike.
Hapa kwetu nyumbani kweli dada zetu, yani utaonyesha wanajaibisha sana kwa video ambao wanavishikashika kwenye masimu yao afu wanatupa. Mpaka sisi wakazao tunakuwa tunasikia hata aibu ya kushika tena simu, kwa sababu unashika simu kwa wanatazama simu, mara kuja kuona video ambazo zinakuja kupostiwa, mara dada yako, mara binamu yako, vitu kama na hivyo. Ushauri gani ambao unaweza kupatia dada zetu waachane na hali kama na hizo, pepo kama na hizo ziweze kuwatoka?
Ni kweli pepo hizo hazitotoka na kabla huyo mtoto anaendelea kugusa simu. Ni maendeleo ni yale yale tu. Lazima kataza watoto wa kike simu, itakuwa jambo la muhimu kwa wazazi.
Asante. Sasa kwa wale watoto wa kike ambao wanakuwa wanaambiwa na wazazi waende shuleni, wanakuwa wanakataa na bado wana umri tu mzuri wa kusoma, ni hatua gani ambao mzazi kama mzazi unaweza kaichukua wewe ili yule binti haelekei inavyotakiwa?
Kuelekea kwa mzazi, utampeleka kwa vyombo vya sheria. Angalia watoto wa shule wana vyombo vya sheria. Lazima na wewe ujiokoe kwamba nimepeleka mimi kama mzazi, nimechukua jukumu la kupeleka mtoto kwenye vyombo vya sheria vya shuleni. Na hata wao watu wa shule sijui wanaohusika na mambo ya shule watakusaidia kama wewe mzazi.
Asante. Kuna kingine ambacho kitakuwa kinasumbua sana mrada wetu, wengi wapo nyumbani wametulia tu. Afu mbaya zaidi wanakutanisha anakwenda ujumbani kule anaolewa, anazaa watoto wawili, watoto watatu, afu anarejea nyumbani. Na wewe mzazi kama mzazi unampokea mtoto kama na yule, unamweka pale nyumbani. Yaani unakuza mtoto wako, wana wajukuu pia, kama ni wawili, kama ni watatu, unakuwa unaweka familia pale nyumbani. Wewe kama wewe unaweza kuwashauri wamama ambao wanafanya hivyo nini zaidi?
Ni kweli mtoto akikataliwa na mwanaume akikimbiliwa, au mwanaume akiwa kwamba anapata mshtuko kwamba amebebesha mimba na alikuwa hajakuwa tayari kuoa, lazima yule kijana akimbie mwanako au utamtupa mwanako, kwa sababu ni mwanako, utamchukua. Na pia vile endelevu na ushauri, mwanangu usirudi tena mara ya pili kufanya tendo kama hili. Akiwa mtoto mtulivu atasikia, na akiwa kwamba ni huyo huyo, ni maisha ni hayo hayo tu. Hakutokuwa uwezekano wowote kwa binadamu, kwa sababu ni mwili ndio unamsukuma, hautazuia mwili wake. Umeona? Lazima
Asante, asante. Hapo hapo tu mama zetu mnakuwa, dada zetu wanakuwa toka kwenye ujumba wao, wanakutosha toka kwenye ujumba, anakuja nyumbani, mama hujamuuliza kitu, leo anakuja, kesho anakuja, kesho yake. Huyu hapa hajakataliwa na yuko na mume wake. Lakini tena ghafla tu baada ya siku ngapi anakuja saa moja kwa moja na nguo zake moja kwa moja hadi nyumbani, afu unampokea. Wazazi kama nao unaweza kuwashauria nini? Yaani wako vizuri na mume wake, lakini zile harakati za kwenda kwenye ujumba kwake, anarudi nyumbani kwao, kwenye ujumba, anarudi kwenye ujumba. Wewe mzazi ndani ya mwezi mmoja mtoto anafika mara tano mara nne. Yaani hujamsema hata kitu chochote kile. Mzazi kama na wewe unaweza kumwambiaje?
Ndio, kuna mtoto anapokuja mara 4 mara 5
Mwezi mmoja.
mwezi mmoja, ni kweli anaweza kuja hata zaidi ya miezi 5 au miezi 4. Kuna biashara, kuna tatizo fulani, kuna shughuli fulani ambayo mnazo.
Anakuja kusema tu anakuja kutembea tu. Hiyo shughuli biashara yote havipo. Afu unalizia tu. Mama kama na wewe unaweza kumshauri.
Huyo mtoto hajataka ujumba huyo.
Afu mbaya zaidi anarudi na watoto wenzake, anarudi na watoto wawili watatu, afu wewe unapokea, wewe kama mzazi unapokea tu na kusisha nyumbani.
Hawezi kupokea mtoto bila kuuliza, unatakiwa uulize na ndio maana utampokea.
Wazazi wengine wapo ambao wanapokea. Nyuma nataka niulize sasa, wewe kama wewe unaweza kuwashauri nini wale wazazi ambao wanawapokea? Kwa sababu wapo, tusifichane, wapo kabisa wanapokea pasi na hata kuuliza.
Ni mzazi ambaye hana mashauri ndio anaweza kupokea mzigo kama huo.
Wewe kama unaweza kuwashauri nini wale wazazi wenzako ili waweze kuelimika? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafuatilia Sadi TV na kipindi hichi cha ushauri kwa vijana, na imani wazee wengi ndio wanafuatilia. Sasa watakuwa kufuatilia, labda wanaweza kupenda kusikia ushauri wako kwao ni upi.
Ushauri ni kushauria mtoto, lazima mtoto akishaolewa hakae kwake na awe anatulia na watoto wake, ameshakuwa na familia yake na hatulie kwake. Ndio ushauri kwa wazazi wenzangu.
Asante. Acha niseme tu leo nimeshukuru, nikutakie siku njema.
Asante Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, najua utakuwa umeelimika kikubwa zaidi sana. Naweza kuambia tu uweze kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata updates hapa nyumbani. Bana, Sadi TV pamoja na wewe wanakuambia elimika nasi. Elimika nasi itakuwa nakuja kila siku hapa hapa Sadi TV kupitia chaneli yetu pendwa. Bana, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kuomba tafadhali. Ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, nyuma ya kamera yuko GM Niga. Bye.